Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutakia rehema na amani zimfikie nabii wa umma, si mwingine bali Rasul sallallahu alaihi wasallam ambaye alitumwa kwa walimwengu wote, na leo tunaendelea na kazi yake ambaye aliacha na ikawa sisi ni wenye kuendesha. Muislamu, kila Muislamu ni dai, na kwa hivyo lazima ufikishe ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jioni nyingine njema tumekutana katika viwanja hivi, tuko katikati mji ya Nairobi, tuko pale katika uwanja za Jacaranda na pahali mzuri, tunakutana na wananchi, tunaongea mambo ya Mungu, tunaelezana, tunafundishana. Si mashindano ila tu ni kujifundisha, unafundishwa na wewe unafundishana. Kwa hivyo kwa majina mimi naitwa Hassan na niko na kakangu hapa ambaye naye atasema anaitwa nani, alafu ndio tuendelee mbele.
Mimi naitwa Martin Jakondele.
Jakondele. Asante sana Jakondele. Sasa ni swali gani jioni ya leo ungetaka kuwauliza Waislamu?
Mimi nilikuwa niko na swali moja tu.
Naam.
Kwa Biblia mimi nikisoma sijaiona mahali penye ilisemekana mtu akikufa azikwe na sanduku.
Yes. Yes.
Juu Yesu aliwekwa kwa tambara na akawekwa na hiyo, akazikwa nayo, wakaweka mawe, akazikwa nayo hivyo.
No. Kweli?
So hapo ndio nataka kujua hii tabia ya Wakristo kujiweka sanduku, mahali gani imeandikwa kwa Biblia?
Naam. Oh, swali lake liko mzuri na nafikiri limefahamika vizuri. Ameuliza hii tabia ya kuweka watu kwa sanduku ilitoka wapi? Kwa sababu akiangalia katika Yesu aliposemekana amekufa katika Biblia, alifungwa na kitambaa ile inaitwa sanda, ile kitambaa nyeupe. Sasa hiyo tabia ilitoka wapi? Kwanza hiyo tabia ilianza kulingana na historia, hiyo tabia imeanza pande ya Misri kule, pande ya Misri ndio inasemekana ilitoka pande hizo, alafu ikasambaa ikaenda pande ya Europe kihistoria, si kivitabu, yani Korani ama Biblia inasema hivyo, lakini kwa mujibu wa vitabu hakuna nabii yeyote tumeshaambiwa alizikwa na kitu kinaitwa sanduku, yani akazikwa na sanduku. Lakini tunaangalia katika Biblia inasema Yusufu ule alikuwa anatawala Misri, mtoto wa Yakobo. Wakati alisema akikufa wachukue mwili wake wakati watakapotoka katika nchi ya Misri, wachukue wakienda katika Kanaani, wachukue mwili wake wakuje na mwili wake wamzike wapi? Kule. Hiyo ndio inasemekana alibebwa na katika nini, alitengenezewa yani box hiyo ya kumbeba ikampeleka mpaka huko. Lakini hakuna historia katika yote ama kitabu yote inasema kwamba mtu azikwe na sanduku. Sanduku watu ukiangalia, watu wanahangaika sana. Kwa mfano ukiangalia katika mazishi unakuta watu wanachanga mwezi mzima, watu wana shida nyingi, lakini mwezi mzima mpaka mchange hiyo pesa ya sanduku kwanza. Sanduku sasa, unajua kuna watu ambao wanataka kuzika, wale wana uwezo wanazika na sanduku ya 200,000, 300,000, kuna ingia hata ya milioni iko ya wale matajiri mabonyenye wale wakubwa. Lakini unapata kwamba watu wa kawaida ambao ni watu wa kujitafutia, inabidi waende gharama kubwa sana ya hiyo mazishi. Kwanza kwa mfano kama tuseme mtu ametoka Busia, inabidi ukomboe gari kutoka hapa kwenda Busia, na hiyo gari unakuta not less than 30,000 ama 40,000 kulingana na gharama ya sasa, si ile gharama za zamani. Anatumia kama 40,000 alafu tumia 50,000 ya sanduku, hiyo inakuja almost 100,000. Na kuna kukula njiani, na kuna mambo mengi, na pengine ule mtu ambaye amekufa alikuwa na watoto, alikuwa na bibi, labda yeye ndio alikuwa breadwinner peke wake. Sasa hizo pesa watu wanatumia hiyo ya kutumia kupeleka kule, ingesaidia wale watoto kusoma, kwenda shule na kufanya mambo mengine. Lakini sasa watu, Mungu naye anawafanyia ungumu kwa sababu wamekataa njia ya Mungu vile anataka. Katika Uislamu tumefundishwa mtu akikufa, ndio naona Waislamu sisi hatuwekagi mwili sana. Sisi ni hiyo hiyo, ukikufa ile kitu inafanyaga mwili chelewe kidogo. Ni kwa mfano kama mimi sasa ni mtu ambaye nimetoka pande hii ya Central. Unaweza kusikia watu wanauliza kama wangetaka uzikwe nyumbani.
Na kama wewe ungetaka uzikwe nyumbani, ama pengine ulikuwa na shamba yako unataka kwenda kuzikwa kwa shamba yako, unaona eh? Na unaandika kawili, unaandika kawili kidogo, unasema jameni, mimi nikikufa nipelekeni kwa shamba yangu mkanizike huko, ama nipelekeni kwetu nyumbani, kwa sababu kila mtu yuko na kwao eh?
Hiyo inaandikwa.
Unaandika, Waislamu watakuchukua kama ulikuwa umesema hivyo, hawatakataa ile ulikuwa umesema, watakuchukua Waislamu, watachukua gari. Angalia gari yetu ya maiti ni bure.
Ni bure.
Hiyo sanda ya kuzika ambayo inatoka 800 ni bure. Kila kitu ni bure. Labda kuchimba ile shimo pale kaburini, tunapeaka wale vijana wanachimba pale, wanapewa kitu kidogo, kwa sababu pia kuchimba ni kazi. Kuchimba hiyo nini ni kazi. Lakini hii ingine watu wanajiwekelea, yani mazishi inakuwa ni shida kubwa sana. Na ungeangalia hata kama mazishi ile mnafanya katika hiyo mambo ya kuchanga, unakuta si mmeweka kama mnaanza kuchanga leo, mnataka mwisho wa mwezi pesa iko imetosha. Unakuta watu wengine wanafanya hapo, wanajua sasa hapa kuna mtu amekufa hapa eh. Sasa kuanzia sasa sitanunua sapa eh? Nitakuwa nakula wapi eh?
Hapo kwa mazishi.
Nitakula kwa mazishi. Anakuja na shilingi 50 eh?
Na
Ama 30, anakula chakula ya 100.
ya 200.
Sasa huyo si ni hasara amelete eh?
Ndiye ameleta Sara.
Yaani ameona hapa, yani ya mwezi mzima anaona hapa ndio habari ya ration. Unaona? Sasa inakuwa mambo mengi inafanyika pale, inakuwa ngumu. Lakini katika Uislamu ni mtu akikufa anazikwa siku hiyo hiyo, unless mtu amegongwa na gari akapelekwa kwa mochari eh? Sasa lazima mfuate ile process ile.
Ni process ya serikali.
Alafu kama mtu ameuawa lazima mfuate process ya serikali eh? Hata mtu wa Muislamu akikufa kwa nyumba, huwezi kutoka tu ati uende ukamzike, lazima ueleze chief, kwa sababu chifu anataka kujua mtu amekufa kifo ya kawaida ama nini, ndio akubaliwa basi.
Kawaida.
Kama hakuna shida, amekufa kifo ya kawaida, anachukuliwa anaenda anazikwa, na serikali hata inajua hivyo eh, haikatazagi mili ya Waislamu eh, kulingana na desturi hiyo. Sasa katika Biblia ambayo nyinyi mnasoma sasa hakuna mtu alizikwa na sanduku. Hiyo ni kweli kabisa.
Hakuna.
Hakuna mtu, watu walikuwa wanazikwa siku hiyo hiyo. Hebu tusome maandiko, tuanzie Kumbukumbu la Taurati. Tuanzie Kumbukumbu la Taurati 21:22, tuanzie hapo mwalimu.
Akiwa mtu ametenda dhambi pasipo kufa,
Sasa huyu ni mtu ambaye alikuwa kama ametenda dhambi eh, ambaye anafaa auawe, yaani sheria inasema namna hiyo eh.
akauawa, nawe akamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Aha. Aha. Ndio. Unasikia? Huyo mwili ameshauawa tayari, huyo mwili usikae eh? Huyo usilale huyo, kwa sababu wa zamani watu walikuwa wakitenda dhambi unakuta wanauawa na wengine wanasulubishwa kwa miti. Unaona? Unaambia mzoga huo mtu asilale, hiyo mwili yake izikwe siku hiyo hiyo. Kwa sababu ya nini? Nafikiri hata hapo imetosha. Mpaka hapo tumesoma, nafikiri iko sawa. Twende Matendo ya Mitume 5:5. Unakumbuka kisa cha Anania na Safira? Anania na Safira katika Biblia, katika New Testament eh?
Na Safira najua. New Testament iko.
Vile walikula, walisemekana walikula pesa walipokula hiyo pesa wakakula wakaficha yeye na mke wake wote wakafa. Sasa hebu tuangalie baada ya hawa kufa nini ilifanyika? Anania na Safira 5:5 Matendo ya Mitume.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Huyu Anania baada ya kufanya hiyo mambo alianguka kafa. Ehe.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliyasikia haya.
Aha.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Ehe. Unasikia vile imeenda very smoothly. Vijana wakamchukua wakamfunga na sanda, si sanduku, wakamfunga na sanda, wakamtoa nje, wakamzika.
Ndio kamzika.
Kwa nini tunakubali wanaume katika Uislamu ndio wanaenda kuzika? Kwa sababu wanawake wanakatazwa kwenda kuzika na kwenda kuhudhuria pale na kwenda wakati mtu anazikwa. Kwa mfano mtu anazikwa pale eh? Anazikwa pale, wanawake wakubali kwenda pale, watakaa hapa ama wakae nyumbani waomboleze. Kwa sababu wanawake, kwa nini walikuwa wanakatazwa mpaka wakati ya manabii? Kwa sababu wanawake ni watu wa kulia, watapiga ndu, mwingine atajiangusha, mwingine atasema wacha nizikwe na yeye eh? Unaona eh, yani roho yao ni nyepesi sana.
Nyepesi najua.
Sasa ndio walikuwa wanakatazwa kwa sababu hiyo kujiangusha nini, na kuna wengine wanastuka mpaka wanakufa eh?
Ni ukweli wengine wanakufa.
Wanakufa kabisa. So ilikuwa vijana ndio wanamchukua wanaenda wanamzika. Alafu katika Uislamu sisi mwanaume wanaoshwa na wanaume wenzao.
Unasikia? Na wanawake wanaoshwa na wanawake wenzao. Haiwezekani wewe mama yako ama mama yangu apelekwe pale katika mochari, alafu akienda wakati amepelekwa katika mochari, vijana wadogo ndio wanakuja, wale wameandikwa kazi ndio wanakuja kumtoa nguo ati wanamuosha. Hiyo inakuwa ni nini?
Hiyo ni laana.
Hiyo ni aibu ambaye ni aibu mbaya sana ambayo inafanyika, na ndio naona Mwenyezi Mungu saa zingine anapiga watu punishment.
Wengine wanakuja kufanya mazoezi ambayo
Eh? Unaona?
Ewe,
Wao wanakuja kufanya mazoezi na mili.
wakufanya operation.
Unaona hizi operations zinafanywa. Hiyo Mwenyezi Mungu hajakubali mtu akikufa uanze kuuliza huyu mtu aliuawa na nini? Eh?
kweli.
Ameshakufa, ameshakufa. Ila aliuawa, ila alifanywa nini? Inakuwa ni hivyo, hiyo mtu ameondoka duniani. Siku zake zimetimia, ameenda kwa Mola wake. Sasa kwenda ni ile amali alikuwa naye, ile alikuwa amefanya mazuri yake ndio atalipwa, na kama alikuwa amefanya uovu atalipwa tena uovu wake alikuwa anafanya. Eh?
So ile swali yangu penye nilikuwa nauliza hiyo.
Mm.
Juu mimi sijaona mahali penye maandiko kwa Biblia mtu akikufa inafaa azikwe na sanduku.
Naam.
Ukiangalia kama mtu kama Yesu aliwekewa matambara hiyo yenye unasema hiyo na akawekwa nayo kwa ile shimo.
Yes. Ule Yohana wa Arimathea ni Mathayo 27:52. Ukisoma hapo kuteremka. Hapo ndio, hebu soma hapo.
Sasa hiyo swali yangu ndio nilikuwa nataka kujua hii story ya sanduku ilikujia wapi? Juu haiko kwa Biblia. Totally haiko.
Sanduku totally akoko kwa Biblia yoyote inasema ya kwamba mtu azikwe na sanduku.
Haiko.
Ile kitu watu wamefanya, tumeiga mila za wazungu ile walianza huko kwao. Nimekwambia hiyo mambo ya kuzika kwa sanduku ilianzia Misri, ikapanda ikaenda huko Roman Empire, ikaenda ikapanda hivyo, sasa ikarudi tena ikarudi huku, tukarudishiwa huku. Ndio naona watu wanazika na masanduku. Lakini katika maneno ya Mwenyezi Mungu hakuna pahali popote mtu akumekubaliwa azikwe na sanduku yoyote. Pia wacha hata kuzika hivyo, hata kuchoma mtu. Naona hawa wanafanya crimination, wanazika, wanachoma watu.
Na
Hawa wanafanya dhambi kubwa sana. Wewe aliye na ruhusa ya kuchoma ni Mwenyezi Mungu.
peke yake.
Na ndio nasikia watu wakiambiwa siku ya kiyama tunaenda kuchomwa. Sawa, wale waovu.
Wale wa
Sasa wewe mtu unachomwa hapa na pengine wewe ulikuwa muovu. Tena unaanza kujichoma mwenyewe kabla hujafika ile ya Mungu. Unaona? Sasa hiyo ndio shida. Kwa hivyo katika Uislamu hakuna mambo ya kuzikwa na sanduku, na watu wanafaa wachukue mtindo wa Kiislamu. Mazishi ya Kiislamu hata imalizi shilingi 4,000. It doesn't even cost 4,000. Sasa mtu anagharamika 100,000, 200,000. That hii yote watu wangekuwa kama wakifanya kama desturi za manabii ingekuwa hivyo. So ndio hivyo. Hiyo swali nafikiri umeelewa.
Yeah, nimeelewa kabisa iko.
Hiyo nyingine ya pili ni gani?
Ah, ni hiyo tu peke yake nilikuwa nataka kujua.
Hiyo peke yake.
Hiyo peke yake.
Sasa.
Hiyo
Sasa na mimi nikuulize moja.
uliza.
Na mimi yangu ni moja tu. Haya, umeuliza kuhusu mambo ya hiyo ya kulingana na wewe. Hapa duniani dini ziko nyingi. Si ndio? Tuko wengi sana. Dini ziko nyingi na kuna zile main ambazo zinajulikana. Uislamu, Ukristo, Judaism na Hindu, ni wengi, na kuna Buddha, kuna Shinto ile ya China.
Buddha.
So katika hizo dini zote hawa watu wote wanasema wanaenda kwa Mungu. Wote kila mtu anasema anaenda kwa Mungu. Muislamu anasema anaenda kwa Mungu, Mkristo anaenda kwa Mungu, Judaism anasema hivyo hivyo, Buddha anasema hivyo hivyo, ule anaabudu ng'ombe kule India anasema hivyo hivyo. Unaona sasa? Sasa sisi kama Waislamu tunasemaga kulingana na vitabu vyetu na vile tumefundishwa na vitabu vyetu, imetufundisha kwamba wale manabii walikuwa wametumwa na Mungu, walikuwa wametumwa na dini hii moja, dini moja.
Dini moja.
Sasa hiyo dini ukiuliza Wakristo wanasema wanabii walikuwa Wakristo. Ukiuliza Waislamu wanakuambia manabii wote walikuwa nini? Waislamu.
Islamu ya.
Waislamu. Sasa wewe kwa maoni yako, ama kama vile unajua manabii walikuwa wa dini gani?
Manabii walikuwa wale watumwa wenye walikuwa wametumwa na Mungu. Si hawakuwa na dini. Hawakuwa na dini.
Hawakuwa na dini.
Hawakuwa na dini.
Kwa nini hawakuwa na dini? Na sisi tunaye.
Hawakuwa nayo. Kulingana na mimi hawakuwa na dini.
Oh. Sasa sisi naam.
Juu ukiangalia mtu kama Moses hakuwa na dini. Ndio kusema kweli.
Lakini Biblia imesema yeye hakuwa na dini.
Kwangu mimi naona hakuwa na dini kwa sijaona mahali penye maandiko Moses alikuwa anaomba kwa dini fulani.
Naam, naam.
Hakuna.
Kwa hivyo tunaweza angalia kidogo kwa ruhusa yako, ndio nataka tuende taratibu.
Angalia. Nimekubali.
Sasa tuanze na kitabu gani? Hebu wewe jichagua kitabu hapa, kuna mbili hapa. Hii ni nianze na Korani kwanza.
Hebu anza na Quran kwanza.
Hii ni yenyu, tunakujaga naye kwa sababu watu wengi ukija na Korani wanakataa. Wanasema hapana, hapana, mimi sitaki nisomee kitabu yetu. Unaona? Sasa sisi tunashindwa, unaona? Sasa Korani inasemaje? Dini, kwa nini tunasema manabii wote walikuwa Waislamu? Kwa sababu Mtume Muhammad amekuja sallallahu alaihi wasallam, amekuja karne ya 6. Na between Muhammad na Yesu takriban miaka 600 ndio ameachana naye. Almost 600 years ndio ameachana naye. Na takriban na between Jesus na kina Musa ni kama miaka 2000. Almost 2000 years. Na kutoka kwa Musa kwenda kwa Ibrahimu pia ni miaka ingine kama karibu yani miaka ingine tena mingi sana.
AD.
So manabii kwanza, ukitaka kujua nabii tunawajua na vitendo vyao. Tukitaka kujua manabii walikuwa wa dini gani, tutawajua na vitendo. Na vitendo vyao zinaweza kutueleza huu nabii alikuwa dini hii, alikuwa dini hii, alikuwa dini hii. Sawa? Hebu tuanze na Korani. Korani kwanza inasemaje? Nafikiri Korani umeshaiona lakini hujaisoma.
Nishaiona lakini sijaisoma. Mimi niko na Waislamu nafanya nao.
Oh, kuna Waislamu uko nao eh?
So naonanga.
Sawa, ni mzuri sana. Naomba utoe Korani 10 ama soma Korani 2 ama tuanzie kwa anzia tu hiyo 2:213. Tuanzie pale, nafikiri iko sawa mwalimu. Si ndio iko sawa mwalimu hiyo? 2:200 113. 213.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Watu wote walikuwa dini moja ya haki
Angalia, inaenda vizuri sana. Korani inasema, Muhammad anasema, anafunuliwa na Mungu, anaambiwa waambie watu wote walikuwa wa dini moja, watu wote wa duniani tangu kuanzia kwa Adam.
aliyokuja nayo Nabii Adam,
Kumbe watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja naye Nabii Adam.
kisha wakaitirafiana.
Kisha wakagongana katikati, katika njia.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoa habari njema na waonyao.
Unasikia? Baada ya kuitalifiana kwa ile dini ambaye alikuja naye Adamu, Mwenyezi Mungu akaanza kuwaletea sasa manabii, msururu wa manabii ili kuwarudisha katika ile dini. Anakuja huyu, anakuja mwingine. Sasa wameambiwa watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja naye Nabii Adam. Sasa Korani inazidi kufafanua hiyo dini ambayo ilikuwa ni haki ambayo ilikuja naye Nabii Adam ni gani? Korani 3:19.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Korani inasema bila shaka dini ambayo ni ya haki kabisa, ambayo haina kona kona. Tuna Korani inasema ni Uislamu.
Ni Waislamu.
Sasa hiyo dini ikatoka wapi? Hiyo dini hiyo ya Uislamu nani ilitoka wapi ama nani akailete? Korani 22:78.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Kwanza tunaambiwa hii dini ya Kiislamu naiona ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii mmeitwa jina hilo.
Endelea. Unasikia? Yeye Mwenyezi Mungu ndio aliwaita Waislamu tangu vitabu vya kale, na katika hii Korani munaitwa hivyo hivyo. Unaona vile ninakwambia?
Ni kweli.
Tunaenda taratibu, si tunaenda pole pole. Sasa nisomee Korani ya 42:13.
Amalize hiyo ndio turudi kwa Biblia.
Ndio turudi kwa Biblia. Imebaki tu moja tu, mbili tu.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Angalia, Muhammad anaambiwa tumewapatia dini ile ile ilikuwa ya Nabii Nuhu.
na tuliokufunulia wewe Nabii Muhammad,
Na wewe Muhammad, hii dini tumekufunulia ndio dini ilikuwa ya Nabii Nuhu.
na tuliohusia Ibrahimu
Na hiyo dini ilikuwa ni dini ya Ibrahimu, na ilikuwa ni dini ya Musa na Yesu.
na Musa na Yesu.
Kwamba simamisheni dini wala msifarakiane kwayo.
Unaona? Kumbe hii dini inabeba kwanza, imebeba wale manabii wakubwa watano. Imeanzia Nuhu, imekuja Ibrahimu, imekuja Yesu, imekuja Muhammad. Wanasema hiyo dini ilikuwa yao. Sasa tuangalie, je, walikuwa Waislamu namna gani? Kwanza tunaanza na Yusufu ambaye alikuwa mfalme katika nchi ya Egypt. Yusufu zamani, Korani 12:102 inasemaje? Yusufu kuna maneno aliongea akiwa Misri. Kabla hajatoka Waisraeli hawajatoka. Kuna maneno aliongea. Ndio Muhammad anaambiwa maneno ya Yusufu aliyosema, kwa sababu Muhammad yake jua mpaka afunuliwe na Mungu aambiwe.
Oh, nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio inaitwa sura tu Yusuf. Yaani yeye alikuwa mfalme.
Kisha akaomba dua akasema,
Yusuf anaomba dua kwa Mungu.
Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
Mola wangu.
Ee Muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndio mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Ndio.
Wakati wa kufa nifishe hali ya kuwa ni Muislamu.
Unaona Yusufu ako Misri anasema wakati nitakapokufa Mwenyezi Mungu mimi nifishe nikiwa niko Muislamu. Kwa sababu Uislamu, neno Islam ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu ama kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu zote na kuwa na amani na Mungu wako. Hiyo ndio unasikia mtu akisema ni amenyenyekea amri za Mungu. Kila Mungu anasema uendi opposite, unaenda straight. Hiyo ni Korani imesema hivyo. Sasa hii Korani tunaiuliza sasa ya mwisho, andiko la mwisho 17:1 kitabu cha Korani.
Oh,
Tumalizie na hiyo tuende kwa kitabu kingine.
Bismillahirrahmanirrahim. Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti ulio mbali wa Baitul Muqaddas Palestini.
Tunaambiwa Muhammad alikuwa anaomba katika ile msikiti ya Maka. Kwa hivyo sasa tunajua kwanza huyu nabii mmoja ambaye ni Muhammad, tunaambiwa alikuwa anaomba kwa msikiti wa Maka. Tutaangalia, je, kuna manabii wengine walikuwa wanaenda msikitini? Funga Korani sasa. Tukuje kwa Biblia sasa. Tuanze na nani? Ule wa zamani kidogo. Tuanze na Musa. Nabii Musa. Matendo ya Mitume 15:21.
Inasema kwenye kuandika. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Kwa maana Tunaambiwa habari yote ya Musa na pahali walikuwa wanafanyia maibada zao, walikuwa wanaenda kwa nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Sawa? Twende kwa wapili ndio tuanze tukuje kwa conclusion. Twende kwa wapili, twende kwa Yesu sasa direct. Yeah, Yesu naye habari yake ilikuwaje? Tuanze tusome ine, anzia 4:14 Luka.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Yesu naye alikuwa anafundisha kwa masinagogi kama vile Musa.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe hawa watu wawili tumewapata ya kwamba Musa ako katika sinagogi, desturi yake, maombi yake na mambo yake yote na mafundisho yake katika sinagogi. Yesu katika sinagogi. 6:9 Matendo ya Mitume. Hapo ndio tuende kule nyuma sasa.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru
Wakati hiyo, hii ni wakati wa Agano Jipya, wakati ya Paulo. Wakati Paulo anatembea tembea, alikuta kuna sinagogi ya watu wanaitwa Wamahuru, nao wamejenga sinagogi yao. Endelea.
na la Wakirene
Na Wakirene walikuwa wamejenga sinagogi lao, na Waiskandaria
na la Waiskandaria na wale wa Kilikia na Asia.
na Kilikia na Asia. Kumbe masinagogi ilikuwa hata si moja. Paulo alikuta masinagogi ikiwa mingi. Sasa sinagogi mimi sijui ni nini, wewe unajua?
Sijajua.
Hata mimi sijui kwa sababu mimi nimezaliwa hapa Kenya, mimi ni mtu wa kula githeri na ugali. Kwa hivyo sijui. Kwa hivyo Biblia iko na iko na kamusi yake. Sasa hebu angalia kamusi ya Biblia.
Ninajua ni altar.
Kamusi ya Biblia imeandikwa, waliandika Biblia ilikuwa inaongozwa na Roho Mtakatifu.
Wayahudi. Mafuta
Imeandikwaje?
Zote nisome zote.
Soma tu yote.
Sinagogi.
Anzia hapa neno la 4 kutoka juu. Hii ni maneno
Sinagogi Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Na Biblia imeandikwa na Wakristo ama Waislamu?
Imeandikwa na Biblia imeandikwa na kama niseme tu Wakristo
Wakristo ndio wameandika Biblia, ndio wameandika wakiongozwa na Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu hawezi ukose.
wakiongozwa na hawezi kosea.
Sasa kama tumeambiwa sinagogi ni msikiti, kwa hivyo tunaona Musa alikuwa anaenda wapi?
Msikiti,
Na Yesu alikuwa anaenda wapi?
msikiti, msikiti,
Na Muhammad alikuwa anaenda wapi? Kumbe hawa manabii wote walikuwa wa dini ngapi?
dini moja, msikiti, msikiti.
Eh? Na sasa nyinyi mnaenda wapi? Mkawacha msikiti mkaenda wapi? Nani aliwaambia mtoke msikitini?
Hapo hapo sasa, unajua kulingana na zile desturi ya venye watu wanazaliwa ndio inaleta hizo, lakini dini ni moja.
Eh. Eh.
Nimeona dini ni moja, dini ni moja,
Lakini sasa si umeona? Sasa kwa hivyo unatakikana kwa sasa wewe, kwa sababu umeona ukweli, uanze kwenda wapi?
msikiti msikiti.
Eh? Uko tayari?
Hiyo nimeona ni ukweli, lakini swali yenye nilileta ni ile ya sanduku, ndio nilikuwa nataka kujua.
Eh. Ya sanduku. Lakini sasa hii nimekuwa hii moja pia
Imenifungua macho.
imekufungua macho. Tena Biblia inaniambia kama wewe unataka kwenda msikiti kuna zawadi unapewa katika Biblia. 3:11 Luka. Hiyo inakuwa ni zawadi. Mtu akwenda msikitini anapata hiyo zawadi, anaenda naye kwa msikiti. 3:11.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Biblia inafundisha mtu akiwa na kanzu mbili apatie yule mtu hana nini?
Hana kanzu.
Hana kanzu. Kanzu unajua ni nguo gani?
Kanzu ni ile nguo yenye huwezi onekana uchi wako. Hiyo ndio mimi.
Kama gani hapa?
Kama hii yenye umevaa.
Kama hizi tumevaa. Kwa hivyo nimeambiwa nikiwa na mbili nipatie mwenzangu ambaye hana.
Hana.
Na wewe mimi najua huna. Unataka nikupe moja?
Ah, si sahihi. Si sahihi.
Sasa unakataa zawadi, na hiyo ni zawadi mzuri sana hiyo.
Si sahihi juu mimi naenda kuna mahali naenda, si sahihi.
Hata semi saa hii, lakini ukipewa kanzu unafanana na nani?
Nafanana na Muislamu.
Kumbe hiyo inakufundisha uwe nani?
Muislamu.
Unaona Biblia inakufundisha Uislamu.
Ni ukweli.
Sasa la mwisho ndio uende, kwa sababu unaniambia unaenda kazi. Sasa la mwisho, wewe juzi kulikuwa na holiday ilikuwako, sio? Inaitwa nini hiyo holiday mlisherehekea juzi?
Ilikuwa
Mwezi mmoja.
Eh? Ilikuwa Christmas.
Christmas.
Lakini kwa Christmas hapo, ngoja kwanza nikueleze.
Ah, nieleze.
Christmas kwangu mimi kwa Biblia ni ile tu sikushika ni mahali wapi iliandikwa. Lakini Christmas kuna mwizi alishikwa hapo Egypt. I think ni Misri. Eh? So wakati walikuwa wanatolewa ndio watu wakasherekea. So kulingana na wenye wanaandika Biblia wengine wakaitafsiri vibaya. So kwa saizi watu wanaona Christmas Day ni ile siku ya kuzaliwa kwa Yesu, but sio hiyo.
Sio hiyo. Kumbe hata wewe unajua. Sasa andiko, wacha andiko nikupe leo sasa uiweke kwa kichwa yako.
Hiyo mimi najua ilikuwa siku ya mfungwa akitolewa
Mfungwa 52 52 31 Jeremiah. Andiko ndio hiyo.
Hata ikawa katika mwaka 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini
Jeremiah 52 ndio andiko la mwisho, iko mwisho katika Jeremiah. That one.
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12
Ilikuwa ni mwezi wa 12 ambaye ni Disemba.
siku 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
25 Disemba. Kumbe watu wanasherehekea mtu kutolewa wapi?
kutolewa gerezani.
Sasa unawezi hiyo pesa yote ya nini? Sio
Ndio kweli.
pesa peleke Januari huko ulipia watoto shule.
Unajua, wacha niongee kitu moja hapa.
Baada ya kuangu.
Kwa Wakristo kuna kitu tunaitanga kutoelewa.
Naam.
Unaona? Juu mtu anaona Christmas Day ndio Yesu alizaliwa, lakini ukienda kwa Biblia sio hivyo. Ni ule mfungwa mwenye alifungwa wakati alikuwa anatolewa, ndio wale watu wakasherekea.
Alikuwa ni mfalme wa Wayahudi.
Mfalme wa Wayahudi ya. So wakati alitolewa ndio watu ha? Haikuwangi kuzaliwa kwa Yesu, hiyo mimi najua.
Nafikiri hapo umeelewa.
Hiyo mimi naye najua.
Iko mzuri kabisa.
Ile kitu ilikuwa inanisumbua ni ile sanduku, lakini mlishani. Haiko kwa Biblia.
Yeah, iko sawa. Okay. Sasa unaenda, basi unaenda salama.
Naenda.
Si ukisikia ingine tutarudi kwa kidogo. Tunatumia only 1 hour hapa. Alafu iko na time inakuwa imeisha. Naam. Kwa majina mimi naitwa Hassan
Naitwa Kefa.
Kefa. Haya, swali gani Kefa uko naye?
Kuhusu hii Christmas yenye mnaongelelea na hii Idi, hii sherehe yenyu mnasherehekea Eid al-Fitr.
Inaitwa Eid al-Fitr.
Saa yenyu iko wapi na yetu iko wapi?
Sikukuu.
Si yetu iko wapi? Ni yetu sisi zote, mpaka wewe na mimi.
Sikukuu sasa sisi tunajua sikukuu yetu ni ile 20.
Iko hapa hiyo yetu ya zote.
Yetu ni ya 25th bwana.
Ati 25th. Ngoja uone sikukuu yako. Wewe ndio ulikataa hiyo.
Ngoja kwanza.
Hiyo 25th imeandikwa wapi?
Ngoja kwanza. Hii ni yetu sisi tumetengeneza bwana. Kwani sisi hatuwezi sherekea?
Oh. Hiyo iko sawa.
Sherehe.
Hiyo ni sawa.
Kwa nini sisi tusherekee?
Haya, kumbe yenu ya kutengeneza. Hiyo haina shida. Hiyo tumeweka.
Haya, mtuambie hii yenyu iko na wapi, alafu mtuambie ni siku kwa nini mnaisherekea peke yenyu.
Hiyo
Mtuambie.
Kwanza sisi hatusherekeagi peke yetu. Sisi huwaga ngoja kidogo. Sisi majirani tunakuwaga nao wengi ambao si Waislamu. Na tukisherehekea sikukuu huwaga
Sawa.
Tunawaalika
tunaalika watu.
Wazi wazi wazi. Pia sisi tunawaalika. Pia sisi si wabaya, si ndio?
Hata nyama sisi hupeana sana, nyama nyingi sana.
Hata pia sisi si wabaya, tunapeana.
Kwanza Lakini sikukuu ile ambaye kwa mujibu wa Biblia unafaa usherehekee sikukuu gani?
Maybe usome hapo.
Ndio nauliza kwa mujibu wa Biblia.
Soma kwanza ndio tuelewe hii maneno yenyu. Tuanze na yenyu tukikuja kwa yetu. Ndio sasa tuanze kupelekana.
Yetu ni Idi, hakuna haina shortcut.
So nisome penye imeandikwa.
Idi imeandikwa pahali nyingi tu.
Wapi? Soma bwana.
Haya, 50 mnafikiri moja, sivyo mwalimu? Mwalimu wangu Salim, Idi 51 sio?
16.
50:16 soma.
16. Inasema mwalimu.
Korani 50. Haya. Soma 50 hapo.
Inasema nawe utafurahi katika
Nasema hii anasema nianzie kwa Korani yetu ya Kiislamu. Amesema nisome. Anzia na hii 51.
Anza na hii ndio ukuje kwa hii.
sikia.
51 maelezo yake.
Funge.
Soma.
Inasema hii ni sura ambayo mtume akiisoma sana katika hafla kubwa na sala kubwa kama sala za Idi Ijumaa.
Naam. Kama sala za nini? Nasikia imetajwa Idi. Sawa, iko sawa? Haya, funga Korani. Atakuja kwa Biblia sasa. Soma mwalimu. Unasoma gani mwalimu ndio watu wajue ni nini unasoma?
16 Kumbukumbu.
Kwa Kumbukumbu la Torati 16:14.
Nawe utafurahi katika Idi yako.
Musa anaambia wana wa Israeli watafurahi sikukuu gani?
Hebu rudia.
Haya, rudia tena.
Rudia tu mwalimu, nitakusikia.
Nawe utafurahi katika Idi yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima.
Wewe na nani? Unasikia? Mpaka wageni, yatima, nini? Kumbe Biblia imesema usherekee nini?
Idi.
Na wewe unasherehekea Idi. Mbona umekataa?
Basi sasa ni ile tumetengeneza, tuko na sherehe pia sisi ile.
Lakini sasa yako na Biblia.
Tumeamua kama dunia.
Ndio nauliza hivi, unafuata Biblia ama unafuata yako ya kutengeneza?
Ya Biblia pia tunafuata.
Si pia kati ya yako na ya Biblia unafaa kufuata gani?
Hii njia yote inaenda mbinguni. So
Hata ya mtu binafsi.
yote inaenda mbinguni. Bora tupatane pale kwa Mungu.
Oh.
Njia ni mingi bwana. Kwani mbinguni walisema kuna kwenda tu ni njia moja.
Oh.
Ni zipi hizo nyingi?
Kuna njia
Hebu tuambie moja, tuambie moja.
unaweza enda kama Elijah vile alienda na farasi juu.
Nataka kusikia. Yaani wewe upande na farasi juu mbinguni.
Unaweza enda hivyo. Unaweza kufa na uende na bado unaweza sublime na uende. Mambo ni mingi.
Kivipi?
Yameandikwa wapi ya maneno?
Hii maneno nasema imeandikwa wapi?
Maajabu ya Mungu ni mingi.
Ndio nauliza hivi, wewe katika hii dunia, ngoja kidogo, mwelekezo wako na vile unaishi hapa dunia, unaikana katika sheria za Mungu ama katika sheria zetu za kibinadamu?
Soma wapi wewe?
Sheria za Mungu.
Sheria za Mungu inasema wewe utapanda na farasi juu uende.
Hajasema hivyo. Mimi nimesema Mungu anaweza amua kuleta farasi uende juu basi.
Yameandikwa wapi ya maneno?
Imeandikwa wapi hiyo kitu?
Sasa hii ni maneno ya mimi nasema vile kama binadamu.
Oh, kivyako.
Sina ile hisia.
Tuamini maneno yako au ya Mungu?
Oh, okay. Okay, kumbe hii ni mambo yako. Okay, sawa. Kama ni mambo yako nini? Una swali lingine? Ama nichukue ingine?
Na mbona? Mbona msiite, for example, unaona vile pastor huwa anakuja hapo kwa uwanja yetu ya Jacaranda hapa. Utuletee crusade kubwa tupate kuponya, tupate kuokoka, tupate kufuata hii dini yenyu.
Alafu tupate mambo mingi sana. Yani hata ngoja kwanza.
Na kwani si hapo mambo iko mingi sana.
Unajua ngoja kwanza.
Wagonjwa wakuwa uwanjani, wagonjwa wanakuwa hospitali.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Haya, sema.
Kama vile Pastor Ezekiel vile alikuja hapa, ni ukweli wasichana, vijana, wazee walikuwa hapa ndani na wakakusanyika wenye, na pastor akasema ule mwenye ana bwana apate bwana, apate kuoleka. Na ni ukweli wengine walipata kuoleka hiyo usiku.
Ulioa.
Wewe siku hiyo.
Niliangukia.
Wewe sasa wewe
Ngoja kwanza. Ngoja nawaleta kwa point bwana. Nyinyi mwache kudwell kwa kitu moja bwana. Ya pili, wale wenye walikuja hapa wakiwa wagonjwa, wenyewe walirudi nyumbani wakasema wao wamepona. Na wenye walikuwa wanasema sisi hatutaokoka, wengine walirudi kama wameokoka. So kwa nini nyinyi msilete hata crusade yenu hapa ili tukue pia sisi kama wengine wenye wanataka tutoke kwa dini hii ingine, ama makafiri wengine, ama watu wengine wenye hawana dini waende waseme sasa leo mimi na mimi leo nimekubali mimi ni Muislamu.
Sasa
Kwa nini msifanye hivyo?
Kwanza sisi hatuponyeshi watu.
Mimi sijasema kuponyesha, nimesikia kenye nimesema?
Na hatutongozei watu.
Na sisi kama nataka bibi, kama nataka kuoa, si lazima niletewe bibi na shehe.
Hapana. Hapana. I think mnaelewa hii point yenye nasema.
Unasemaje? Hebu irudie.
For example, vile alikuja pale akasema wenye wakuugua wapone, wapate kuponya kwa jina la Mungu. Wakaamini wakapona. Wale wenye walikuwa wanatafuta wasichana, wale wenye wako na ndoa mzuri, wenyewe walitoka hapa, hata kama sio hapo penye walikuwa, lakini mbele mbele huko walisema walipata. Sasa nyinyi kwa nini msifanye hivyo hivyo ili tukue sasa, zisikue sasa tunapingana huku na huku. Yaani pia nyinyi mnaleta, pia sisi tunaleta. Yaani sasa tunakuwa sasa tunaenda kwa njia moja ya wokovu.
Sikia.
Wakristo sana sana wameingia biashara.
Hebu msikize huyu. Anasema na kujibu.
Wacha nijibu nikiwa hivyo.
Mjibu.
Miujiza mingi za Wakristo ni za kununua, si za Mungu.
Umejibiwa. Nasikia umejibiwa? Sio mimi nimekujibu.
Sasa nauliza kama nyinyi sasa, kwa hivyo nyinyi hamwezi fanya hivyo juu ni biashara.
Ule ni Mkristo amekujibu. Kwanza sisi kitu ya kwanza.
Kazi yetu.
Ndio sikiza sasa. Kazi yetu ni kufundisha.
Ya hiyo ndio kufunza, ndio nataka mlete.
Ngoja kidogo, ndio mimi nakueleza sasa. Si unaona nimenyamaza ukiongea. Na wewe nyamaza usikize mimi. Kwanza sisi kazi yetu ni ya kufundisha, si ya kuponya watu. Na sisi hatuwezi kuja hapa tukudanganye tukwambie ati utapona. Ati utapona. Kwa sababu nikuulize swali, nikuulize swali ndogo tu. Hapa kuna viwete hii kiwanja.
Na. Mimi sionangi kiwete hapa, watu wote wanatembea.
Viwete wamejaa bwana. Kwani hao wanakujaga hapa? Mbona hao viwete wako hapa? Hata pale mbele wako. Kule mbele wako. Mbona wanakujaga hapa? Mbona hao viwete hawaponi? Ama hawana imani?
Haya sawa basi, mmesema.
Alafu tena hospitali nyingi zinamilikiwa na kanisa.
Tena hospitali nyingi ni zenyu.
Na sasa shida iko wapi?
Alafu ya pili, wewe kama wewe ngoja kidogo.
Pia nyinyi mumiliki tu na alafu nini?
Alafu wewe
Sasa nyinyi mna
ukitaka mke, si ati niuletewe, ni wewe ndo katongoze wewe, utafute mke.
ngoja wachana.
Ati baka mapasa kuja kuambia ati utaoa leo.
Mimi sijasema pastor akuja nitongoze.
Sasa ndio nimesema wale walikuwa
Sijasema, nimesema kwa nini? Unajua swali yangu ni uniclarifyie, Kwa nini nyinyi hamfanyi hivi na sisi wenyewe tunafanya hivyo na tunaamini wengine. Wengine hutoka hapa ukweli ukweli wakiamini na wanaenda wanapata. Wengine wanatoka hapa kama wako wagonjwa na ukweli wanafika mbele wanapona. Wanasema wako sawa.
Kama wangekuwa wanaponyesha watu serikali, ngoja nisikize kwanza niongee.
Sio kupinga. Mimi nimeshaona.
Sasa wewe ngoja kidogo. Wacha hiyo ya kuona. Sisi hii mambo tulijua hii mambo tangu zamani. Kama watu wangekuwa wanaponyeshwa, serikali inatumia pesa nyingi sana kule wagonjwa wao kule hospitali. Wakitoa pesa nyingi sana ndio watu watibiwe na nini na nini. Mngekuwa mnafanya hivi, kama kweli mnaponyesha kweli, mngekuwa mnaambia serikali hii mwezi msilete dawa. Wanaenda wanasema mnaingia Kenyatta.
Na huo mtu anasema anaponyesha. Anasema in the name of Jesus, wagonjwa wote tokeni endeni nyumbani. Haya, wagonjwa wote wa kansa tokeni endeni nyumbani. Ndio tungejua, ngoja kidogo, sijamaliza. Ndio tungejua mnaponyesha. Wakati kulikuwa na corona hapa, hao wanasema wanaponyesha, wote walikaa mitini ama urongo? Wakati tuko kwa manyumba tumefungua kwa manyumba juu ya corona, nao pia hawakuonekana. Hata kununulia watu maski hawakununua.
Hata hiyo unataja taja hapo.
Unasikia? So hii mambo hiyo mambo ya kuponyesha sio kweli baba. So nafikiri maswali yako imeisha, sio? Si swali?
But let me just say something. I wanna just say that hii kitu yenye tunasema tunafaa tuelimishe watu kama ni dini yenyu. Hii ngoja tuliza kwanza.
Ndio hiyo tunaelimisha hapa.
Kama ni yenyu mtuambie ni hivi na hivi tunaifanya hivi na hivi kulingana na Muhammad vile alitufunza.
Ndio maana tumekuja uwanjani uliza maswali.
Alafu sisi ngoja, alafu sisi na sisi pia sisi tunafanya hivi kulingana na vile sisi tuna vile kulingana na Yesu Kristo vile alitufunza. Unaona?
Hebu niambie kitu moja ya Yesu ambaye alikufunza ambaye unafanya.
Upendo, upendo, upendo.
Kwa andiko gani?
Ah, sikumbuki, lakini hiyo ni upendo.
Ukumbuki, kwa hiyo tumeacha. Hakuna ingine?
Ah, si upendo tu, upendo, upendo ni kitu ya maana.
Wacha nichukue swali lingine.
Upendo na amani.
Haya, kama si pumzika kidogo. Pumzika kidogo. Haya, wacha kwa swali lingine hapa.
Mimi
Kwa majina unaitwa nani kakangu?
naitwa Isaac Wandera.
Odero.
Isaac Wandera.
Wandera. Asante sana, karibu sana. Jioni ya leo swali gani ungetaka kuuliza Waislamu jioni ya leo?
Mimi niko na swali karibu tatu hivi.
Swali tatu.
Ya kwanza, Roho yenyu Mtakatifu anashuka aje?
Swali lake anauliza, nyinyi Waislamu roho wenyu mtakatifu anashuka aje? Sisi hatunaga hiyo roho mtakatifu. Sisi roho mtakatifu hiyo hatuna. Hiyo mnasemaga mko naye. Roho mtakatifu katika Uislamu tunajua ni malaika. Korani 16:102.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema Roho Takatifu, yaani Jibril, ameteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki ili kuwathibitishia wale walioamini na kuwa uongofu na habari njema kwa waliosilimu.
Unasikia? Sisi katika Uislamu tunajua Roho Mtakatifu ni malaika anaitwa Jibril. Wakristo mnamuitaka Gabrieli. Huyo ndiye anaitwa Roho Mtakatifu. Kwani Roho Mtakatifu ni nani?
Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo ndio Roho Mtakatifu?
Ndio.
Wapi imeandikwa Yesu ni Roho Mtakatifu?
Sisi vile tunajua,
Tutole andiko.
Hiyo kujua ni kujua ni jambo lingine.
Kujua ni jambo lingine na andiko ni jambo lingine.
sisi vile tunajua Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo.
Tutole andiko.
Juu ukiita Yesu kwa kila jambo yenye unahitaji anakujibu kama uko na imani. Unaona? Imani yako.
Lakini haija hiyo maneno ni maneno
Ngoja. Yesu aliambia wanafunzi wake, imani yenu imewaponya. Ukitaja tu jina lake kila kitu kinatendeka, si ni ukweli?
Yameandikwa wapi?
Eh?
wapi hiyo maneno imeandikwa wapi?
Lakini si mnajua ni hivyo.
Hiyo maneno iko wapi?
Lakini wewe si nyinyi mnajua ni hivyo.
Najua mimi sijui. Mimi sijui.
Sisi hatusomi hichi kitabu.
Mimi nataka unisaidie. Hata hawa hawajui, wanataka wasaidie.
Eh?
Hata hawa hawajui, wanataka wasaidie.
Si kitu yenye iko. Si ni kitu yenye iko.
Hebu toa tuone. Hiyo andiko iko wapi?
Sijui hiyo kitabu labda nimeisahau but inakuanga. Unaona? But inakuanga. But labda nimeisahau lakini inakuanga.
Ati umesahau? Ati umesahau?
Unaona? Eh, lakini inakuanga. Kesho nitawaletea na hiyo nini. But iko. Si iko.
Hebu soma Biblia, soma Mathayo 10:22. Anasema amesahau.
Iko 10
Hebu soma 22 ile mapotea ile.
22
Sijui kama naikumbuka. Labda wewe unaikumbuka.
22 na 29.
22:29 kitabu cha Mathayo, sikia vile inasema.
Yesu akajibu akamwambia,
Sasa sikiza maneno ya Yesu, kwa sababu unasema hiyo andiko hata ukumbuke hata hujui iko wapi.
mwapotea
Kwanza unapotea wewe
kwa kuwa hamuyajui maandiko
kwa sababu hujui maandiko, ndio unaona unapotea.
wala uwezo wa Mungu.
Unaona shida ya pahali iko.
Lakini ukiangalia Yesu mwenyewe alisema Aliambia wanafunzi wake.
Alisema wapi? Kwa andiko gani?
Hiyo siku sijui, lakini aliongea na kimunywa chake.
Ndio sasa Yesu anakuambia wewe kama hujui, anasema unapotea kwa sababu hujui nini?
Ngoja. But ni kitu yenye iko.
Wewe unajua
Yesu anasema unapotea kwa sababu hujui nini?
Ngoja, nyinyi mnaenda haraka. Si tupeleke polepole.
Ah, okay, tunaenda pole pole.
Unajua ni mambo ya Mungu, tunaenda polepole.
Haya, sawa, tunaenda pole pole, hapa ni Mosmos.
Unaona? Unaona? Polepole. Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi wake kitu yenye tunajua, wanafunzi wake, imani yenu imewaponya. Mkimuita kila jambo anaita. Kama mimi hivi, nikimuita mimi ananijibu. Unaona? Hakuna siku hajai nijibu. Sasa mimi nashindwa Yesu ni mwao. Vile alisema tena akasema
Sasa wewe unaombaga Yesu ama unaomba Mungu?
Yesu, okay, tunatupitianga hata imeandikwa pitia kwa jina la Yesu ndio. Si ni yule
Hiyo wapi imeandikwa?
andiko gani?
Imeandikwa wapi?
imesemwa na sisi
Imeandikwa wapi?
Imesema na nani?
Unajua yako
vile Kristo tunajua.
Au ni wahenga?
unasema tu. Hiyo story za pauko pakao.
Au ni maneno ya wahenga?
Niwaulize swali. Nyinyi mnaomba mnatumia nani?
Sisi tunaombaga Mungu direct. Kwani Mungu hawezi kukusikia?
Eh?
Bako pita. Sisi hatupiti kwa Muhammad, hatuombi, ngoja sikiza.
Sasa tunaenda huko si.
Hatuombi through Muhammad ati ndio Mungu atusikie.
Mungu
Tunaongea na Mwenyezi Mungu direct. Kama niko na shida namwambia Mungu direct.
Mwalimu wangu.
Eh?
Kuna andiko hapa.
Ngapi?
17:110.
17 1 110. Sikia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Unasikia? Sisi tukitaka kumuomba Mungu tunaenda direct. Hatupiti ati kwa Muhammad ati apeleke nini malalamishi yetu huko.
lakini nataka niulize swali lingine.
Eh? Eh?
Na Mungu alitoa Yesu juu ya nini?
Eh?
Mungu alitoa mwana wake juu ya nini?
Wewe niambie ali
Ndio juu nyinyi mmesema mnaomba Mungu direct.
sisi
Sasa hii alimtoa juu ya nini?
nikujibu kwa Qurani ama kwa nini? Kitabu gani unataka nikujibu naye?
Kwa Biblia yenye tunajua.
Alimtoa kwa nini? Haya, sawa sawa, 13:23. Si amesema anataka Biblia, hataki Qurani. Amesema Mungu alimtoa Yesu kwa nini? Sasa wacha ni mjibu kwa Biblia.
13:23 nasema mwalimu wangu.
Matendo ya Mitume.
Katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Kwanza Mungu amewaletea Waisraeli nani?
Mwokozi. Na suna amesema
Endelea, endelea, endelea.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Aha. Kumbe Yesu ameletwa hapa duniani akiwa mwokozi wa watu gani?
kama sisi hivi.
Rudia andiko, sikiza vizuri.
Alafu
Katika uzao wake mtu huyo
Sikiza andiko polepole, hakuna haraka. Si umeniambia tusiende haraka. Hebu sikiza vizuri.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Aha. Aha. Kumbe Mungu amewaletea watu gani?
rudia hapo kidogo.
Rudia.
Rudia.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, Israeli Mwokozi.
Aha. Kumbe hao mwokozi ameletwa kwa watu gani?
Israeli ni wakina nani?
Israeli ni akina nani? Ni wale watoto 12, watoto 12 wa nabii Yakubu ama Jacob.
Hapo umechanganya.
Hata nimechanganya. Nimechanganya. 7:4 kitabu cha Ufunuo. Anasema nimechanganya. Hata Israeli ni akina.
Inasema mwalimu wangu, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kabila za Waisraeli
Katika kabila za watu gani?
Israeli.
Haya.
watu 144,000, wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, Ruben 12,000, Gadi 12,000, Asheri 12,000, Naftali 12,000, Manase 12,000, Simeoni 12,000, Lawi 12,000, Isakari 12,000, Zabuloni 12,000, Yusufu 12,000 na Benjamin 12,000 waliotiwa muhuri.
Endelea. Aha. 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 Na kumbe kabila ametumwa kwa kabila 10 na ngapi?
Elfu 12,000
Na watu gani?
Israeli.
Na wewe ni Mwisraeli?
Sasa nikuulize kitabu.
Nataka nikuulize. Haya, tumalize kwanza hapo.
Nikujibu hapo.
Nijibe.
Wacha nikujibu hapo, wacha nikujibu hapo. Wacha mimi ama? Mimi
Wewe ni Mwisraeli?
ngoja, wacha nikujibu hapo. Hiyo wakati yenye walisema hiyo, sisi hatukuwa tumekuja. But sisi tuko hapo.
Wewe sasa hivi wewe
Sisi tuko hapo. Sisi tuko hapo.
Wapi? Nitolee pahali wewe uko.
Waisraeli, si ni ukweli?
Katika hiyo kabila 12 kabila yako ni gani?
Haikutajwa but iko hapo. Hakutaja kitu yoyote but iko hapo.
Sasa utajiingiza kwa watu kwa wenyewe na wewe huko utajiingiza namna gani?
Si ni ukweli? Unatuchanganya hapo. Hapo
Mimi sitakuchanganya.
tuko kwa na?
Ngoja kidogo. Kwani Yesu ni mrongo? Nataka uniambie. Nataka uniambie, ngoja kidogo. Nataka uniambie hivi.
Uganda ilikuwa.
Nauliza hivi.
Hapo
Nauliza hivi. Nauliza hivi.
ilikuwa.
Nauliza hivi. Sikiza, nisikize. Nauliza hivi. Yesu anaweza ongea urongo?
Aongei uongo. Si ndiye alitutaja hadi hapo. Tuko kwa hiyo Hiyo inamaanisha Wanaisraeli tulikuwa sisi wote hapo ndani.
Ngoja kidogo. Maneno ya Yesu akisema utakubali ama utakataa?
Tuwezi kataa, ni hiyo lakini
Wewe nauliza wewe, si ati tuwezi, nauliza wewe personally.
Sasa niulize.
Ndio nakuuliza hivi.
Wewe utakubali?
Wewe maneno ya Yesu akisema, wewe kama as a person, kama wewe, kwa sababu hata ukufa utakufa peke yako, utaenda kwa Mungu peke yako, utaenda kurudi kaburini, kaburini utaingia peke yako, utaenda kuulizwa na Mungu peke yako.
Kaburi utakuwa peke yako.
Wewe kama as a person, Yesu akisema kitu utakubali ama utakataa?
Si unakubali?
Utakubali?
Yeah.
Una hakika?
Unakubali.
100%.
100%.
Na ukikataa
Si unahukumiwa.
unahukumiwa.
Si ndio? Umekataa nini yake?
7:24 Mathayo.
7:24 kuweza kuandika Mathayo mtoza ushuru. Tasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu. Basi kila asikiaye maneno yangu
Yesu anasema kila mtu ambaye anasikia maneno yake afanyaje?
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Kwa hivyo ukifuata maneno ya Yesu kwa mtu mwenye nini?
Akili.
Akili tunayo wazungu wanaita brain, eh? Tuende.
Na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Haya. Na Yesu anasema ukisikia maneno yake na ukatae unakuwa nani?
Mpumbavu.
Kati ya hizo mbili wewe unataka gani? Mpumbavu ama mwenye akili?
Mwenye akili.
Mwenye akili. Haya, 15:24 Mathayo. Maneno ya Yesu ndio hiyo.
Sasa ndio tutajua hapa kama
Tutajua sasa kama uko sawa ama uko sawa.
Mimi nakuchanganya.
Mimi nasoma kitabu, mimi sikuchanganyi, ni kitabu nasoma.
unaenda polepole, umesema
Na wamesema tuende pole pole. Mimi hakuna kitu nimeongezea ama nikapunguza.
Unajua niko na maswali mengine.
Wacha tumalize hii kwanza.
usikonde, utauliza tu.
Haya. 15:24 Mathayo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu akasema, Kumbe Yesu anasema ametuma kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Israeli.
Na amesema ukisikia maneno yake unakuwa mtu mwenye akili.
Mwenye akili.
Na ukikataa maneno yake unakuwa nani?
Mpumbavu.
Umekubaliana na haya maneno?
Yeah. Sasa ndio maana wewe unielewi.
Kumbe umekubaliana naye.
Wewe unielewi.
Sasa hiyo tumemaliza.
Hiyo tumemaliza.
Tuende sasa kwa nyingine.
Lakini hapo sijaelewa, lakini sawa, acha tuende kwa ingine.
Naam.
Na swali nataka unajua mimi nashindwanga mbona kuna kenye mnasemanga mtu akikuingia kwa hiyo Uislamu mnamwambianga kunawa. Maana kunawa uso ni nini?
Kwa maana kunawa uso.
Hiyo ndio nataka kujua.
Asante sana.
Maana kunawa uso.
Kunawa uso. Haya, ndio hivyo sasa. Korani 5 anzia 6.
Na mfungue hadi Biblia tuone pale imewekwa hiyo.
Usikonde.
Hiyo sijali ndugu yangu. Hiyo ni kama kuteremsha chai yani kwa kinywa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu mwalimu wangu.
Naam kakangu.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, sikia Uislamu tena Mungu huwa anatoa address vizuri sana katika Korani. Enyi mlioamini. Sababu tumemwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu, Ibrahimu ni mtume wa Mungu. Enyi mlioamini haya mambo.
mnaposimama ili mkaswali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni.
Unasikia? Tunapoenda kusali ndio naonaga Muislamu akiingia msikitini, kitu ya kwanza anatoa viatu, anaweka, anaenda kwa mfereji, anafungulia maji. Anawaza kunawa. Ananawa mikono kwanza, ananawa uso wake vizuri, ananawa uso wake mzuri, ananawa mikono mpaka hapa, mikono hapa, anapaka kichwa maji na maji kidogo, alafu ananawa miguu. Akishamaliza miguu, anaingia msikitini, anaenda kufanya ibada.
Sasa unajua ndio sijui maana yake, sasa ndio maana nataka nijue maana yake.
Inaitwa purification.
Maana oh,
Yaani kutawadha. Inaitwa kutawadha, ni kutawadha.
kutawadha.
Yaani ni Kiswahili, Kiswahili sanifu, tawadha. Yaani tawadha, tawadha.
Na hiyo Mungu alisema hiyo.
Unanawa kuoga kabla ya kuswali.
Mungu alisema hivyo.
Alisema hivyo katika Biblia. Una habari 13:5 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Tunataka tuelewe.
Ama tuanze ngapi? Tuanze na ngapi?
Tuanze na kwa Musa.
Tuanze kwa Musa kwanza. Haya. 30:17.
Inasema mwalimu wangu, Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba na taka lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo.
Aha. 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 Kumbe hata wakati ya Musa watu hao wanaambiwa waoshe nini?
Mikono yao.
Na miguu ya
Kuna pale wamesema uso.
Na pale wamesema uso. Na haya, niulize swali.
Ngoja kidogo, taratibu.
Musa alikuwa Muislamu?
Sasa tumalize hii kwanza ya kutawadha kwanza.
Tutakuja tu.
Tunakuja huko. Hata sijamaliza maandiko. Haya, twende kwa Yesu sasa. 2:6 Yohana.
2:6.
Usome 2:6 alafu usome Yohana 3:13:5. Mwanzie pale. Sasa kwanza 2:6.
Inasema mwalimu wangu. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe. Nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Kumbe Wayahudi walikuwa na desturi ya kufanyaje?
Tawala.
Kutawadha.
Yeah.
Unajua Kiswahili ni ngumu, inalemea watu.
Kutawala,
Kutawadha, sawa? Kumbe Wayahudi walikuwa desturi yao wanatawa.
Kutawala.
Yesu anaendelea kufafanua hii maana ya kutawala ni nini? Yohana 13 azia 5.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Akafanyaje? Yesu alianza kutawadha wanafunzi miguu
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaje kwa Simon Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Yaani kwa sababu wanafunzi mara ya kwanza wanafundishwa na Yesu, Petro anashangaa sana, anashindwa huyu mwalimu anatuonyesha nini? Sasa Petro akawa anakataa kubishana na Yesu.
lakini utalifahamu baadaye.
Hii kitu mimi nafundisha hapa, wewe Petro kwanza hujui, lakini baadaye utajua ni nini.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Kwanza Petro amepewa onyo, akaambiwa basi kama hutaki nikutawadhe mimi, basi wewe na mimi na wewe hatuko pamoja. Unasikia vile anamwambia Petro? Endelea.
Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa chake pia. Endelea.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Akamwambia yeye aliyekwisha kuoga vizuri,
hana haja ila ya kutawadha.
Kumbe Yesu anasema watu wafanyaje?
Waoge.
Watawadhe.
Watawale.
Hii tawadha ni nini? Biblia inaeleza vizuri katika kamusi ya Biblia. Angalia neno tawadha. Soma mwenyewe. Soma, kwani soma.
Si ndio naitafuta hiyo tawala.
Ndio hii hapa chini.
Si hapa kwenye rangi.
Hii yenye nini? Tawada, ya tawada.
Nini?
Tawada ni nawa, oga mbele ya kusala.
Kumbe tawadha tafsiri yake kwa Biblia ni nawa, oga kabla ya kusa. Kwa hivyo kabla hujafanya ibada unafanya nini?
Sasa unajua hapa kuna tofauti ya kuoga na kunawa.
Yesu amesema mtu yule ambaye ameoga mwili, sisi hatuogi kila saa, hata wewe unaoga kila saa.
Hapo ameongelea mambo ya kuoga,
Amesema mtu ambaye ameoga hana budi nyingine ile ni kutawa.
kutawala.
Anaweza tu anatawadha kwa sababu ameshaoga tayari.
Wale kwa siku nzima utashinda ukioga mara tano kwa siku.
Anasema si Biblia imesema aje hapo?
Ndio imeeleza.
Oga mara moja tu
Ukienda
Kwa hivyo kutawadha ilikuwa ni desturi ya Mayahudi kwa sababu ya kutawadhia. Hapo tumeelewana?
tumeelewana.
wakati unaenda kwenye ibada.
Twende kwa ingine sasa.
Twende kwa ingine.
Haya.
Sikuuliza swali si mbaya, si ndio?
Wewe uliza maswali, nilikwambia uko free kuuliza maswali yoyote unataka.
Nifafanulie mzuri ni understand. Mwezi jua naweza kuwa mgeni wenyu. Sasa heri mniruhusu niulize kenye iko kwa moyo.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Mimi nimekwambia kile kitu iko kwa roho yako. Hata kama tuna makosa tunafanyaga, tuambie hapa saa hii tujue ni makosa gani, tujirekebishe. Sisi ni binadamu, hakuna mwanadamu akosei.
Na mbona mkienda msalani mnaenda na maji?
Oh, si unaona maswali yako ni mzuri. Kwa nini nyinyi Waislamu mkienda kwa choo mnatumia maji?
Swali nzuri sana hili.
Swali nzuri. Ni kweli kabisa. Kwa nini tunatumia maji? Haya, Korani 5.
Haya nyinyi mlioamini.
Korani 5 ni 3 ama ni 6? 6, Korani 5 6.
Hiyo haya nitaendelea nayo mbele. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu na miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Unasikia? Kwa hivyo hata ukitoka chooni unaambiwa utumie nini?
Hii ni Korani kwa Biblia.
Ni Korani sasa.
Twende kwa Biblia. Twende kwa Biblia.
Sawa. Sasa unataka kuanza kwa Biblia. Okay. Haya, sasa sawa.
Kama una swali baba, kama una swali tutakuja tu hapa tu.
Nimemaliza.
Kuwa tayari hapo.
Kwa Biblia sasa ndio
Kwa Biblia ndio nataka kujua. Haya. 9:10 Matendo wa Waibrania.
Inasema mwalimu wangu, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji.
Kumbe kuna mwanadamu anakuwa anakula na akikunywa anaenda haja ndogo, na akikula heshima nzito anaenda haja kuu, Tuende.
Haja ndogo haja kubwa.
Na kutawadha
Na kutawadha, ile ile neno imerudi tena, na kutawadha
kwingine kwingine
kwingine na kwingine. Hapa ametumia balaga, kwingine na kwingine. Mwanadamu ako na sehemu ngapi?
Tafsida
Sehemu mbili.
Sehemu mbili, ya haja ndogo, ya haja ndogo na haja kubwa.
Waebrania,
Kwa hivyo unaambiwa katika hiyo kwingine na kwingine ufanyaje?
Ung'arishe
Ung'arishe na nini?
maji.
Sio nini?
sio makaratasi na sio matawi.
Sio mimi, ni Biblia hiyo.
Sawa, wacha mwingine akuje.
Nani mwingine ako na swali hapo? Mimi naitwa Hassan na Ogola, na huyo mwalimu wangu mwenzangu anaitwa
Mimi naitwa Ogola.
Suleiman au Bakwata.
unasikia? Majina tumeshajitambulisha vizuri.
Okay.
Sasa Ogola, sasa umekuja katika uwanja, Waislamu wako hapa, waulize maswali yote wale wanataka kuwauliza.
Okay.
Kama tutashindwa tutakimbia tu hapa, msikiti iko hapa karibu, tutauliza shehe. Hii imetushinda, tufanyaje?
Okay, niko na maswali machache.
Uliza yote kaka.
Uliza tu yote.
Swali yangu ya kwanza, nyinyi Waislamu, kwa nini huwa mnaoa wake tano kuendelea?
Naam. Asante sana. Swali lake mzuri. Anauliza kwa nini nyinyi Waislamu mnaoa wake wengi? Sijui amesema, umesema tano au sita?
Tano kuendelea.
Si tano. Mwisho na mwisho inakuwa nne.
Nini?
Ni nne.
Kitu kama
Anauliza swali hiyo, kwa nini nyinyi Waislamu mnaoa wake wengi? Korani inasemaje? Sawa? Haya, Korani tuende kwa Korani sasa. Korani inasemaje kuhusu kuoa wake wengi? Nne azia ni tatu, nafikiri mwalimu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, mwalimu wangu. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Angalia hapa ni sharti Mungu ameweka. Kama vile unaogopa yatima kumfanyia mambo mabaya, basi pia ogopa kumfanyia mwanamke mambo ambayo uadilifu, umfanyie mwanamke uadilifu. Unasikia? Haya.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake.
Na neno linatumika, oeni mnaowapenda katika wanawake. Wanaume wameumbwa katika hali ya kupenda, ama sio? Ni uongo ama kweli?
ni ukweli.
Ni ukweli. Kuna mwanaume anapenda mwanamke mfupi, kuna mwingine anapenda mwanamke mrefu tall size, kuna mwingine anapenda ule mwembamba, na kuna mwingine ule amebeba mzigo sawa sawa. Unaona wanaume wameumbwa hivyo. Kwa hivyo tunaambiwa, Mungu anasema oeni wale mnaowapenda, usioe mtu ambaye humpendi, kwa sababu hiyo ndoa haitakaa. Kwa hivyo lazima kwanza waoe ule mtu ambaye unapenda. Haya, maliza.
Oeni basi oeni na mkiogopa kuwa mwezi kufanya uadilifu,
Anza umeruka. Kuna pahali umeruka.
basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu wawili
Angalia, ameanza na wawili au watatu au wanne tu.
au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa mwezi kufanya uadilifu,
Lakini sasa iko sharti hapa. Kama huwezi fanya hiyo uadilifu inaambiwa na Mungu, ufanyaje?
basi oeni mmoja tu.
Unaambiwa ukae na moja. Sio wewe wanawake wengine wanne, nguvu huna. Pesa huna. Sasa utawalisha aje? Unaambiwa kama wewe unaona mambo yako, hata injini yako ni ya tuktuk. Ukae na bibi ngapi?
Nguvu huna.
Una nguvu. Lakini kama una nguvu sawa sawa. Unajua nguvu hapa ni mara mbili. Nguvu ya hela na nguvu ile ya kibinadamu. Yaani unaweza kule unaweza ukatembea pande ile ukatembea vizuri, pande hii nyingine ukienda unatembea mzuri, hapo unaweza kaa na wawili.
Jogoo kupanda mtungi.
Na kwa nini hii yenu inasema hivyo na Biblia walisema pale Mungu aliumba Adam na Eve? So walikuwa wawili.
Hiyo ni kuumbwa. Hiyo ni kuumbwa, waliumbwa wanadamu wa kwanza, si kuoa.
Mungu hajazungumzia hapo kuoa. Anasema yeye aliwaumba mwanzo, aliumba mtu mume na mtu mke. Hiyo ni katika 19:4 kitabu cha Mathayo.
Sio kwa
But
Hiyo si mambo ya kuoa, hiyo haijaongea mambo ya kuoa.
okay.
Eh?
Acha niendelee.
Kwani ngoja nikuulize kidogo. Kwani nyinyi mnaoa wake wangapi?
Inafaa uoe mke mmoja.
Imeandikwa wapi katika Biblia uoe mke moja?
hii Biblia
Si ubavu
Nataka andiko mimi. Nataka andiko inasema unafaa Mkristo anafaa kuoa mke moja. Kwa sababu hapo ndio mnachanganywa kabisa. Unaambiwa tuoe mke moja wapi?
Biblia na shika saa hii, but vile inasemeka, vile mimi najua vile waliumba mwanaume walitoa ubavu moja, si ndio, ya kutengeneza mkewe. Saa inafaa huyo mmoja ndio inafaa apende, juu mwanaume pia kuna moyo mmoja ya kupenda.
Hakuna kitu kama hiyo. Mungu hajasema hiyo maneno unasema. Je, katika Biblia kuna watu walioa wake wengi?
Hiyo naye iko.
Walioa kwa idhini ya nani?
Eh? But Solomon
Mungu alikasirika.
walilalamikiwa
Kuna mtu yoyote ambaye alioa wake wengi katika Biblia akalalamikiwa na Mungu?
hiyo naye sijaisikia.
4:19 kitabu cha Mwanzo.
au ni nguvu za kiume hamna kaka.
Labda kama huna nguvu wewe acha kuoa. Hakuna haja usije kusumbua watu. Kama wewe unaona uwezi, wewe kama unaweza kuoa mbili wewe oa. Ndio naona mna watu wanafanya makosa. Hebu nakupa mfano ulio hai kama kwetu kwa hapa Kenya tumeona makesi nyingi sana. Mtu bwana anakufa, anajua kuna bibi ngapi?
Mmoja,
Lakini ameshakufa, wanajitokeza wanawake wangapi?
wawili ama watatu
Na watoto ni copyright na wale watoto wa bibi wa kwa.
wa kwanza.
Hata nyinyi ambaye mwa familia mkiangalia mnaona hii hata hakuna haja kwenda kotini. Hawa watoto ni wa huyu. Si ndio?
Eh,
Itabidi mwagaie shamba mwamuta mwagaia.
mtawa.
Na mkataa wanaenda kotini, si ndio? Kwa sababu wewe uko hapa Jacaranda, ulioa moja hapa. Mwingine mpango wa kando Dandora. Mwingine mpango wa kando Rongai. Unaona? Na uambii, na ndio naona siku hii hata wakati rais wetu mstaafu Uhuru alisema mtu akitaka kuoa mwanamke aoe. Si limeruhusiwa hapa Kenya? Akitaka kuoa mwanamke mwingine aoe. Ndio watu waache zinaa. Sababu zinaa ndio inaharibu maisha ya watu. Kwa sababu huwezi kuniambia kama wewe ni kijana mdogo namna hii. Eh? Atunatoshekana na mke mmoja.
Ina depend hapo.
Tunasikia unasema ina depend. Kumbe unajua ina depend. Huwezi. Mwanaume anakula, unakula chakula nje kwanza chakula cha joto na nini. Huwezi. Saa ile yako katika ile hali yake utaenda wapi? Saa ile yako na mjamzito utaenda wapi? So watu ndio Mungu akaleta ya kwamba uoe mke mwingine badala ya kwenda kufanya uchafu ama zinaa, kwa sababu unaweza kwenda kufanya zinaa ukuje upate ukimwi, ukuje uambukize huyu bibi.
Kisonono, kaswende,
Na hao wenye wamesema wanne kuendelea kwa hiyo Uislamu wenu.
Si wanne, umeambiwa hivi, imewekwa masharti. Si wanne, unaambiwa kama huna nguvu, huna uwezo wa kufanya uadilifu. Na uwezi ukatembea ile boma zote nne, ukae na ngapi?
Moja.
Korani imesema kaa na ngapi? Kama unaona sina kitu, sina uwezo, nguvu sina, unakaa na ngapi?
Moja.
Haijaweka ati masharti lazima uoe nne, hapana.
Na nyinyi Waislamu kwa nini huwa mfanyi harusi vile
Yes. Harusi sisi hufanya. Harusi wewe ndio hujui. Harusi zimejaa, enda kwa hall. Hall huko Eastleigh ziko, South C iko, palipote kuna Waislamu wanafanyaga harusi.
mnavaa pete
sio lazima.
Hakuna kwetu hakuna pete.
Sio lazima kufanya harusi. Kitu ambacho watu wanafanya ni nikah au ndoa.
Na
Harusi maana yake ni sherehe, sio lazima ufanye sherehe. Lakini ndoa lazima uifanye kwa sababu ndio sheria inakwambia. Ukitaka kufanya harusi kazi kwako, kwa sababu harusi ni ile sherehe.
sherehe tu. Watu wakuja washerekee wageni nini na nini.
Lakini ndoa kwa Uislamu ni lazima.
Ndoa kwanza inafunganishwa, tena inafunganishwa kwanza, baada mambo mengine hiyo inafuata baadaye. Sasa wacha nikutolee watu ambao wameoa wake wengi katika Biblia, uniambie kama wana makosa. 4:19 kitabu cha Mwanzo. Tunaanzia hapo.
Inasema mwalimu wangu, Lameki akajitwalia wake wawili.
Lameki. Kumbe Lameki mtu wa saba kutoka kwa Adam alikuwa na wake wangapi?
wawili?
Wawili, sawa? Sawa. Haya, Nabii Ibrahimu alikuwa na wanawake wangapi? Wewe unajua direct. Hiyo hata hakuna haja nikupeleka pahali pengine.
Ah, but hiyo naye hapo naye mshaniambia
Unajua alikuwa na wangapi?
Ibrahimu alikuwa na wake wangapi?
hapo naye sijui walikuwa wangapi.
Alikuwa na Sara na Hajiri. Wangapi?
Hao ni wawili.
Akaongeza tena mwingine.
Wangapi?
Na akaongeza mwingine watatu, 25:1 Mwanzo.
Mwanaume hakuumbwa kuwa na mke mmoja bwana.
Hapana.
Labda uwe huna nguvu za kiume au huna pesa basi.
Hiyo umedanganya.
Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura.
Akaongeza mwingine wangapi?
Iko wapi hapo? Umesoma wapi? Oh.
Sawa.
Hii ni Biblia.
Kwani ni nini? Hata nauliza hii ni Biblia. Si kwani ni nini? Hamsome yangu hizo. Haya, tuendelee bado. Sijakumalizia. Nyakati wa pili 11:21. Tuanzie hapo. Second Chronicle, Nyakati wa pili. Naenda nikikupatia hesabu. Wanaenda wakiongezeka sasa katika Biblia.
Nyakati wa pili 10 na
11:21.
inasema mwalimu wangu, Rehoboamu
Rehoboamu ni mtu ambaye anatajwa sana katika Biblia, Rehoboamu.
akampenda Maaka binti Absalom kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 18
Ndio. Huwa alioa 18 wives,
na masuria 60.
Na alikuwa na mamaidi 60. Hawa ni wangapi wote?
Tuachie tu hapo sasa.
Tuachie tu hapo.
Tuachie hapo.
Imetosha.
Swali lingine.
Nikiongeza mwingine alikuwa na 1000.
Usiongeze.
Washahidi watatu ni wazuri kaka.
Ah, shahidi watatu wametosha, nini wametosha. Washahidi.
Nimekubali.
Umekubali? Ah, umeshakubali.
Swali lingine, nyinyi Waislamu huwa kwa nini huwa mnazika mtu mapema, mwache hata alale siku tatu siku mbili? Kwa nini kwanza?
Swali lake liko sawa na hata nilikuwa nimejibu, kuna ule mtu tulianza na yeye alikuja direct kwa hiyo swali, alikuwa anaenda kazi, akasema anataka kujua, anasema kwa nini maiti akikufa wa Kiislamu hatuachi alale, tunamzika siku hiyo hiyo? Kwa sababu ndio desturi tangu wakati ya manabii, watu hawakuwa wanawekwa, watu walikuwa mtu akikufa, watu anachukuliwa, anaoshwa, anapelekwa kaburini, anazikwa.
Lakini la kwake lilikuwa likuhusu sanda. Kwa nini wanaweka kwenye masanduku?
Unaona? Unaona sasa? Na watu wakati hata kuanzia wakati ya manabii hakuna mtu alizikwa na sanduku. Ama kunaye unajua alizikwa na sanduku nabii yoyote?
Hiyo na
Hata kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu vile mnaamini nyinyi. Mnaamini Yesu
alikufa.
wakati alikufa alizikwa na nini?
Sandali na hiyo nguo ya white.
Oh, nguo ya white ile inaitwa sanda.
Akakaa siku ngapi? Mkamweka siku ngapi?
Unaona?
Siku tatu kwa ilikuwa siku tatu.
Kweli.
Kwa walimu kwa ile tombo.
Aha. Sasa kumbe sanda ndio inatumika kuzika
Watu.
wakati alivuvua Lazaro. Lazaro alitoka kaburini kama ako na nini?
Alikuwa kwenye sanduku.
Hiyo nesi.
Ametoka kama uso wake umefungwa leso na mwili wake ulikuwa umefungwa sanda.
Kwa nini?
Si ndio ilikuwa desturi ya kuzika?
Na alikuwa amezikwa siku hiyo hiyo. Kwa sababu Yesu alikuwa amekuja siku ya 4 baada ya kufa Lazaro.
Basi mtu anaweza kufa dakika kidogo then saa zingine tena kuwe na uhai.
Hebu tuulize Biblia, mtu anaweza kuzikwa siku hiyo hiyo ama asizikwe siku hiyo? 21, 22 Kumbukumbu la Taurati.
Oh, inasema akiwa mtu ametenda dhambi pasao kufa,
Huyu ni mtu ambaye amefanya makosa, ambaye anatakana auawe, ndio wakati ya Musa.
akauawa, nayo kamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Ndio. Unasikia? Mtu anazikwa siku hiyo hiyo. Matendo ya Mitume 5:5.
Basi mtu mwenye amekufa kama normal.
Ah, tuende tu, mimi nakusaidia tu, nakusaidia tu.
Sio suicide.
Huyu ni ameuawa kwa sababu ya makosa. Haya, tuende kwa wengine ambayo wako sawa.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Kumbe hata huyo alizikwa siku hiyo.
Hiyo hiyo hiyo. Yes. Haya,
Enda hapo 10. Enda hapo 10.
Hata muda wa saa 3 baadaye
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe Safira akaingia.
mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndio, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hapa mkapatana na kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, Nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa.
Ikakuwaje?
Wale vijana wakarudi wakaja wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mmewe.
Wale wale
Na kwa nini?
Kumbe walizikwa siku hiyo hiyo.
Na kwa nini
Kunaye andiko yoyote katika Biblia inasema?
Umejua nyinyi?
Sio sisi. Uliza maandiko, sio sisi.
Okay, nyinyi mnakuja mkishasoma Biblia mnajua mtatujibu hizi maswali.
Uliza maandiko. Si kwani mimi kwanza kidogo.
Haya.
Hebu tuulizane tu kiheshima.
Kwani tulikuwa
Tuulizane tu kiheshima. Mimi na wewe, mimi na wewe. Mimi ni Muislamu, sawa? Na wewe ni Mkristo, sawa? Nani anafaa kujua Biblia zaidi?
Mkristo.
Na kwa nini unasema sisi tunasoma Biblia tunakuja hivi? Si wewe ndio unafaa kwanza kunifundisha Biblia?
Mimi si pastor.
Kwani pastor tu ndio anaambiwa some Biblia?
Msitake sana kusomewa na nyinyi pia.
Yaani nyinyi, na ndio naona shida ile mnakuwaga naye. Nyinyi mnapenda kusomewa, hamtaki kusoma.
Ndio maana mnapotoshwa.
Naam. Nyi huwa mnapasua mtu ndo mzike, si ndio? Mzike mtu na matumbo.
Nani alikwambia tunazika watu na tunapasua watu? Ulisikia kwa nani?
Shimo yenu inakuanga sijui L hivi. Sawa, tumbo inakuwa kando then mtu anakuwa kando.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Wewe ukitaka njoo nikupeleke katika Lang'ata watu wakizikwa ama hapa Kariokor. Uone vile watu wanazikwa. Hiyo ni propaganda za watu, watu Waislamu wanatoa matumbo, watu wakizika mtu. Hiyo ni urongo tu. Ni mambo ya watu tu kusema tu ati iko hivi na hivi. Watu wengi tunaendaga nao marafiki zetu. Tunaenda kuzika watu na tunawaambia ingieni kaburi, kujeni, wanakuja mpaka kaburini hapa. Mtu anazikwa kama wanaona. Na hiyo inakuwaga pale inaitwa mwanandani.
Sasa kuta mwanandani.
Marko 15:45.
Oh, ngoja kwanza, na kwa nini shimo huikwangi straight kama yetu?
Sikiza hata Biblia inasemaje? Hata katika Biblia inasema unachimba hapo ndani kando.
Kumbe hujasoma. 10
15:45.
Kumbe una habari?
Aha.
15:45 mwalimu wangu.
Aha.
Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu ile maiti, naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani.
Aha. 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 Kumbe kaburi imechongwa nini?
Mwambani.
Ndio inaitwa mwanandani. Ndio naona Waislamu wanazika hivyo hivyo hivyo. Kumbe nyinyi ndio hamfanyi hivyo.
Kaburi imechongwa.
Imechongwa mwanandani.
But yenye walizika nayo Yesu hawakuchonga, silikuwa tu kama
Sasa Biblia ndio inasema kaburi imechongwa, si ndio hii?
but hii ni mtu mmoja, ingine iko wapi?
Si ni kuhusu Yesu tunazungumza.
Swali tunaongea kuhusu nani? Hii inaongea kuhusu Yesu.
Wako umekwama wapi?
Sawa.
Hamsomi, ndio unaona hamsomi, ndio shida.
Au Biblia hii?
Someni na usirudi kusomewa.
Ni Biblia hii bro.
Wewe mwenyewe jisomee.
Haijaandikwa na Waislamu.
Unasikia? Wewe mwenyewe jisomee ndio utajua mambo mengi.
Sasa ule mwamba umechongwa hiyo na mwanandani, ni wakati mchanga unaporushwa usimgonge yule mtu. Sasa akiwa ndani pale utaweka mchanga, utampia yale mawe hatakuwa yanamgonga gonga
Oh.
Iko swali lingine?
kwa sababu atakuwa kwenye sanduku.
Okay, swali ya mwisho.
Naam, swali ya mwisho.
Nyinyi Waislamu mnaamini Mungu au mnaamini Muhammad? Kwanza.
Sisi tunaamini Mungu, Muhammad ni mtume wetu, tunamwamini pia. Na ni mtume wa watu wote duniani. Na hata Muhammad ni mtume wako.
Na Muhammad ni nani kwenu?
Muhammad ni wetu nani kwetu? Haya, Korani 48:29 mwalimu.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Alitumwa kufanya nini? Unajua? 25 25 51 Korani.
Usishangae sana kaka.
Hii Biblia.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, audhu billahi minash shaitani rajim. Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote.
Ndio. Kwa watu wote. Wewe ni mtu?
Mimi ni mtu.
Kumbe Korani, kwa mujibu wa Korani, mtume wako ni nani?
Mimi naamini Yesu Bwana.
Unaamini Yesu?
Umwamini Muhammad? Unamuamini Muhammad? Chukua Biblia, funga hiyo Korani 21:13 ya 21:13 wa Efeso.
Yesu ni Muislamu, utamkataaje?
Sasa wewe unaamini Yesu na Yesu ni ndugu yetu Muislamu. Na alikuwa anaenda msikiti pale Yerusalemu, na hiyo msikiti mpaka leo huko.
Na yote anafungua kwa Biblia, Yesu ni neno.
Hakuna haja ya kulalamika. Mtu kama ana swali, mimi niko hapa mwalimu, mwalimu ni daktari yako hapa, unakuja tu hapa. Soma. Soma hiyo andiko.
Anasema nanyi katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Nataka usikize hiyo maandiko ya Biblia. Mimi sijaandika. Hii Biblia nilizaliwa nikakuta imeandikwa. Na wewe umezaliwa na sisi sote tuko hapa tulizaliwa tukakuta imeandikwa. Rudia andiko usome pole pole asikie.
Nanyi katika huyo kwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Habari njema ya wokovu wenu.
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa ule muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Nani huyo? Kumbe huo Roho analeta wokovu. Ako wapi?
Arabuni.
Wewe katika dunia mzima nani anatoka Arabuni?
Ai, nyinyi bwana.
Sio mimi. Sasa sio mimi. Wewe nani, tulia baba. Wewe ukitaka utakuja hapa uulize swali yako. Ukitaka hapa utakuja uulize swali yako. Tena wewe uko nyuma, kuna watu wako mbele yako wa maswali. Sio mimi nimesema. Sio mimi nimesema. Natoa ingine.
Nifungue ya
Ngoja kidogo. Fungua yako.
Fungua.
Fungua yako ya Kiswahili.
hii Yesu bwana.
Tunasoma Kiswahili.
Mimi Kiswahili.
Kama hujui ya Kiswahili sasa weka kando kwanza. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunasoma hii. Unasoma kwani hamuamini Biblia zenyu?
Nataka ya Kiswahili.
Mimi nauliza hivi, hamuamini Biblia zenyu? Hamuamini?
Wewe ulisikia Waislamu wakiandika Biblia?
Waislamu waandiki Biblia, hamuamini hata Biblia yenu. Hii ni maajabu sana.
But Yesu
Yaani kwa sababu umezoea kwanza ametuambia yeye anasomea yako na pasta. Ndio naona sasa hata ukimsomea andiko anaona kama ni maajabu. Sababu yeye mwenyewe hajisomei. Jisomee mwenyewe. Jisomee mwenyewe ndio macho yako itafunguka. Sasa hii macho haiwezi funguka. Haya, bado dakika ngapi rafiki yangu? Acha nichukue swali la mwisho moja.
ya mwisho basi.
Wacha nichukue moja kwa rafiki yetu mwingine.
Acha niende tu ya mwisho.
Kwa sababu wacha hiyo yako utauliza kesho, hiyo nyingine ya mwisho. Sawa? Na mapema kesho. Kuja na Kiswahili, kuja naye. Naam.
Yes.
Safi.
Mimi naitwa Bernard. Niko na swali moja tu juu ya muda.
Moja tu.
Moja tu. Haya, sawa. Nataka dakika ni kidogo. Dakika ngapi? Dakika 4. Hiyo 4 itakuwa ni 5 hiyo tutakuwa tumeshamaliza.
Swali yangu ni katika kwa prophet ya Waislamu kuna yeyote ambaye amewahi weza kuona Mungu?
Hatujaambiwa.
Hujaambiwa.
Kumuona Mungu sijaambiwa. Nabii ambaye hata Musa mwenyewe, hakuna nabii, hakuna nabii yote duniani alimuona Mungu macho na macho hivi.
Hakuna nabii yote alishawahi kumuona.
Ni sauti tu.
Lakini mnaamini Biblia?
Tunaamini vile imeandikwa.
Kilichoandikwa.
Iliyoandikwa. Sawa, soma John 1:18.
John 1:18. First John ama John ya kawaida.
John ya kawaida.
1:18 Yohana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Endelea, maliza.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Endelee. Na huu ndio shuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani?
Malizia hapo ama endelee.
Amalizie.
Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, nini ni basi uwe Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule?
Kumaliza kusoma.
Niendelee.
Umemaliza?
Wewe umeshamaliza kusoma?
So umeona
Andiko limesema hakuna aliyeshawahi kumuona Mungu.
katika sisi kwa Wakristo kuna mwenye aliona Mungu.
Hakuna.
Ati unasema kwa Wakristo kuna mtu aliona Mungu?
Andiko limeanza.
Nani huyo?
Si umesoma hiyo verse?
Hakuna, haijasema. Tuone imeanza verse yenyewe imeanza vizuri. Imesema hakuna mtu ameshaimuona Mungu.
Mpaka 20. Fikisha
Na andiko limesema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Sikia vile andiko imeanza. Sasa utaongeza nini mbele? Ah, endelea.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Hapo, achia hapo. Achia hapo. Huyu Mungu mwana ni nani? Yesu Kristo.
Amefanya nini?
Ndio aliona Mungu.
Aliona wapi?
Amesema wapi?
Amesema kufunuliwa.
Amesema wapi alimuona?
Hajasema kwamba kumuona.
Hapana, huyu aliona Mungu.
Hajasema
Aliona Mungu wapi?
Tumesoma hivi.
Anasema andiko linasema ndiye aliyemfunua, si aliyemuona.
Kwa hivyo sisi tunajua hivyo.
Haya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane kesho, time imeisha. Tunaenda kusali. Wewe umechelewa.